Wewe unataka kunimess bwana. Client ashapigiwa simu na bank. Yeah, but I told you to wait for my signal. Ugh. Wacha. So kazi iko, si ndio? Okay, sawa basi. Acha kazi ianze basi. Noma. Noma gani tena? Kwa sure? Sawa.
Alex, kwani kuna shida?
Jemedari ni kama amelemea na akili. Si shida vile. Account iko na 2.5M.
Oh, kwa hivyo hapo mita ni yangu, si ndio?
Mita ni yako, ni mdosi. Hii ndio ina watu wengi sana, si wewe peke yako.
So unataka tufanye aje?
Nataka uchukue kitu, uende unifichie. Nataka you find a way unirudishie huko ndani hiyo kitu.
Ah, hiyo ni kazi kidogo.
Sasa unaitafuta.
Wameitafuta. Haina shida, nitaweka tu mahali popote hapo ndani.
Si place common. Sikiza kama nikwambie.
Haina shida.
Siku hiyo mnapigana.
Ah, huyu haniwezi Jabali, nikimkalia hawezi ongea. Anyways, acha niingie ndani, at least tukajua na magazine.
Unamaanisha two dead bodies?
Alafu the family wakademand wapewe few acres ndo wasiendelee na kesi.
Hey, poleni sana.
Oh, Baba Jane, nilikuwa nauliza kama natengenezea lunch juu Mama Jane amechelewa kuingia na pia Jane.
Hawa hata wakai sana, hawahitaji lunch.
Actually, I can come and help you.
Hapana, we ni mgeni. Kaa tu mjuane, mimi nitatengeneza lunch, sawa?
So, hata ni bahati dad alikuwa na accomplice. Alisaidia sana cause pia alinotice hiyo kesi ikiendelea atanaswa.
Kwa hivyo babako ni muuaji? Ah, hii imetoka vibaya. Namaanisha
Well, I think kuua na kuzika mtu na familia haijui hiyo ni unyama, si ndio? You know, I can only imagine what those two families went through after walipata mwili kwa shamba ya dad.
Alex, I want to go with you straight to the point.
Yeah, talk to me.
Kadi ya mzae go missing the last time you and Maxine were here.
So nataka kusema nimeiba ATM.
So, do you think it's a coincidence? Kadi yake imepotea and someone tries to access that account a few minutes ago.
A few minutes ago nikiwa hapa na Maxine. Sikiza boss. Next time usiniambie ujinga kama hauna evidence enough, sawa?
Alex, raundi ya ukuli rahisi. The money is no longer in that account.
Then you have nothing to worry about if the ATM is missing.
Jackie. Na huu mkora Alex alimtoa wapi?
Ai, hata leo nimemjua tu leo Baba Jane.
Unafaa ujichunge naye sana.
But si msichana mbaya. Ukijuana na yeye anakaa mtu mzuri.
Sasa mimi namjua, tusaidiane naye nini? Na usiguze kitu ambaye haifai kuguswa hapa jikoni, ama si hivyo utakosana na Mama Jane vibaya sana.
Sawa.
Na vile Jabali alikuambia ukipata hiyo ATM kadi yangu uniletee. Sawa. Njoo Alex. Alex, unanichukua aje? Unanitumia mwanamke akuja nipange?
Ai, haje tena.
Alex, hakuna hata shilingi moja utachukua kutoka kwa hiyo pesa.
Mzae, ni kama umesahau unaweza kufunga.
Wewe kwanza ndio utafungwa mbele, hata uende kuripoti hata saa hii.
Tulia mzae, all I need ni pesa tu kiasi, niko chini. Hii biz tumekuwa pamoja kwa hii biashara. Aki niliumia, ukaumia, so huwezi niweka nje.
Sasa unataka nikupatie pesa yenye nimetafuta na jasho yangu mwenyewe?
6.5M ni do mingi sana mzae, huwezi kosa mita 2 ya kunipatia.
Na umejuaje ni hiyo pesa? Ama wewe ndio
Relax, niko na wasee pande ya insurance, so usishtuke. Niokolee tafadhali, please.
Alex? Kuanzia sasa wewe na huyo mwanamke wako sitaki kuona kwa hii boma.
So unanifukuza?
Nimekuambia utoke uende.
Mzae, usahau ni mimi ulituma kwenda kudump ile body. Let's see body itapatikana wapi. Then maybe we might start from there.
Alex, nimekuambia utoke.
Why are you guys shouting?
Toka, toka.
Hey, Alex, sasa ni ya nini?
Nini kelele mingi hapa?
Mnajifanya wajanja sana hapa, si ndio?
Alex, nimekuambia muende.
Umesikia kile mzee amesema? Mkwende.
Baba Jane, kwa kuna kitu nimemiss?
Jackie, wewe rudi ndani. Sasa huyu jamaa atanitishia tishia mpaka lini?
Kweli anakwambia nini?
Anataka nimpee milioni 2 ndio akae kimya.
Hiyo si ni pesa mingi sana.
Jabali, mimi naona afadhali tumpatie tu.
Hapana. Tuwezi fanya hivyo. Tuhamishe hiyo pesa kwanza.
Jackie, unafanya nini hapo?
Nimepata hii hapa.
Jabali, pigie ule askari.
Hapana, hapana Baba Jane, nitasema ukweli, nitasema kila kitu.
Hiyo kweli inaanza na jina Alex.
Ni Alex.
Hey, hey, Jackie, unafanya nini hapa Jackie?
Mama Jabali, habari asubuhi.
Hey, wewe mzee alikwambiaje? Alikwambia hataki kukuona kwa hii nyumba.
Aki Mama Jabali, nakubali nilifanya makosa, lakini kurudia kosa ndio mbaya kabisa.
Hey, na niliambia mzee, nikamwambia huyu mtu ni mdingo, lakini hakuniamini.
Aki mimi si mdingo. Hiyo kadi Alex alinipea hapa, akaniambia mokota hapo kwa gate, nileta hapa nani Baba Jabali ananitafuta.
Mimi sio fala kama Mama Jane.
Ni shetani. Na nimeamua kuanzia juzi, nitaka away from Alex, like 100 meters away from him.
Hata kama ungejua, imagine ungetoka tu saizi. Vile Baba Jabali akikupata hapa, chochote tu kinaweza tokea.
Mama Jabali, nitamface tu. Juu hii familia nimetoka nayo mbali sana. Na nataka kuharibu uhusiano.
Na ni magani umetufanya mazuri?
Unajaribu kusema nini?
Wewe una makosa mingi sana. Wewe ni swara wewe.
Mama Jabali, ndio sababu nimekuja kusafisha jina yangu.
Unasafisha nini? Unasafisha nini Jackie? Wacha nikwambie, mi ukicheza na mimi, ucheze na mimi, utanukika Alex.
I know our family is well connected and don't want them to harm me.
You know, there is one way we'll counter my uncle, and that way, you'll be his right man hand. In fact, he'll teach you all his ropes of his business.
Which is?
Just get me pregnant, Alex. That says a lot.
Hey, karibu chai mzee wangu.
Hata huyo nilikuwa nafikiria utagojea kidogo.
Lakini kazi hakuna wakati taisha.
Kwanza hapa kuna kazi mingi sana. Unajua kuna form hapa lazima nijaze kwanza kabla sijaenda kwa watu wa income tax.
Na si ungetafuta mtu akusaidie.
Hili kazi kidogo.
Baba Jabu, si unajua ushakuwa mzee. Mimi sitaki kuja hapa nikute kama umekauka hapa statue na hizi vitabu.
Lakini sijazeeka sana.
Sasa uko supposed kukaa chini ukule tu vitu zako mos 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 bila haraka.
Sasa nikianza kukula vitu zangu kina Jabali ndawaachia nini?
Sasa mnajua hata kuna kitu nilikuwa nataka tuongee, lakini Jackie
Jackie, si unajua mimi sitaki kujirudia. Jackie, nafanya nini huku?
alikuwa amesema Anakuja tu kuomba msamaha.
Msamaha nini? Unajua mimi huyo mwanamke amenifika hapa, hata sijui anatafuta nini huku.
Sasa nimwambie aende mama.
Wachana na yeye.
Hakuna haja, hakuna haja. Wacha mimi mwenyewe nimwambie tu aende basi.
You know, I didn't expect that from you.
Why? Didn't you get Jane pregnant?
How did you know about that?
Look, the universe was keeping you from me. That's why relationship yenu na Jane haikuwork out.
So you've now become a relationship expert, I see.
Alex, all I'm asking you is just nipe ball and my uncle will have to accept you. Hatakuwa na choice.
Maxine, we've been through this over and over. I don't need any handouts from your family members or your uncles. I'm good.
How is it handout when you're his son-in-law? Omo umesewe ni kama baba yangu mdogo. Look, Alex, itafika to a point where your job will have no returns. And trust you me, it's going to be too late.
Too late.
Yes. Baby, kwani hutaki kuishi life legit yenye haina so much worries?
Wewe nikuulize, ile do ya mzae ningeiba unafikiri ningefanyia nini?
That plan was a fail. Jabali was way steps ahead of you and Caleb.
And that is why I hatched another plan to get a taste for Jemedari's money. After hizo vitu zote nimemfanyia, lazima nigetido.
And what did you do for Jemedari that utakangi kuniambia?
You know, I gave him a life-changing favor, but he has become too selfish.
There you go again. You won't say it.
There's an old woman I want you to work on, but she's smart.
Who is she?
Mama Jabs, uko na kazi nyingine nikusaidie?
Sasa wewe unafikiria nini mambo ya hii ndoa yako?
Ah, sio iko tu.
Sasa kusema iko tu ni kusema nini? Jackie, yani unabangaiza kwa kiti kutoka asubuhi mpaka jioni.
Mama Jabali, unajua unanishangaza. Si ndio wangu ilipata mtu wa kuchunga?
Na unasema hiyo kama unacheka.
Mama Jabali, sasa unataka nilie? Mimi bado ni mdogo. Sijafika mahali penye mwanaume kuniolea bibi mwingine kwa mgongo.
Kwa miaka ama kwa akili?
Ndio sababu nasema tuko different generation. Wewe na Mama Jane naona kama wazazi wetu, mimi na Pete. Point yangu ni hii. Hata saa hii nikapata bwana mwingine nitaolewa na nianze familia upya.
Ndio umechelewa. Tafuta.
Are you sure this is going to work?
Ai, nani hapendi do? Na sisemi Jemedari.
What about Mama Jane?
Kaule si risk taker.
So Mama Jabali is.
Unajua wale ni mchoyo na pia she's greedy, I can tell when I see one.
Takes one to know one, eh?
How?
No pun intended.
So inafaa tu convince her say hii deal ni kubwa that was for risk watapoteza kitu bigi sana.
Alex, do you hear how you sound right now? Why don't you just get hitched, get a baby, tuende kwa mom na uncle watupatie pesa za biz.
Ah, we tulia kwanza, inafaa convince Mama Jabali ambe Jemedari hii do inaweza multiply because Mama Jabali will do anything to be on good books za Jemedari.
Inakaa ni kama umewastudy sana, eh?
Yeah, that's the game plan.
Okay. And how will you convince Jemedari to give you business?
Ndio kuna kitu shaniambia that blackmail haisaidiangi sana. So I think I'll use my own charming ways.
Okay.
Mama Jabali, hii story ya mimi kuremarry tena niko very serious.
Sasa unataka tu uache tu boma yako.
Na wacha mke mwenzangu.
Sasa unamwachaje na Juma mwenyewe alikuwa amesema anakuja kukufuata?
Chana mambo ya Juma. Juma hawezi niolea bibi mwingine nyuma. Unasikia? Na mimi bado niko soko.
Na watoi utaachia nani?
Watu hii nitamwachia. Nitaza wengine mali nitaenda.
Ai, hey. Wewe unaweza pata watoi wengine.
Mama Jabu, mimi bado ni manyanga. Usinione hivi.
Mimi nakutakia mazuri. Good luck.
Mama Jabu, mimi nataka kuishi maisha ya amani kama yako na Mama J. Sitaki stress kabisa.
Hey, Darwin my guy, ni aje? Uko fiti? Sasa kuna deal imeivana hapa, deal ya gold. Taka tu msemenya na ka pesa pesa hivi, but hiyo si issue. Issue ni hiyo gold yako. Ah, usijali bana, ikivana tutakula fiti, wewe usijali, usikuwe na pressure. Ah, kesho basi.
Gold deal. I hope this works.
Baba Jane, aki naomba msamaha. Naomba msamaha.
Jackie, uko na bahati sana, ndugu yako ni rafiki yangu mkubwa. Ile kitu ningekufanyia wewe ungesahau.
Aki sitakubali kutumika tena. Nisamehe.
Jackie, unafanyaga makosa na kila wakati unajifanya wewe ndio victim.
Ni shetani.
Hey, hey. Hey! Hey! Na si umetaja hiyo jina sana, na akikamapa utadu.
But si ni ukweli, Alex nilimwambia pale nje, Baba Jane anatafuta kadi yake, akanipatia kadi akasema nilete hapa nimpatie.
Hey, mtu wangu. Si umeng'ara. Ha? Kwani unaondoka?
Natoka lakini sitakaa sana.
Baba Jabali, I hope umenisamea.
Jabali akikuja umwambie sitoke hapa nigoje.
Sawa.
Mama Jabs, amenisamea.
Naota wewe.
Habari ya Baba Jane. I hope si mapema sana kukutembelea.
Hata mimi nashangaa. Umekuwa mgeni wa kila siku.
Actually, nimekuja kuona Jane.
Hayuko?
Alikuwa ameniambia naweza mwongoja hapa if that's okay with you.
Unajua Alex wako ni mkora.
Well, I think hiyo ni shughuli yenu na Alex. And plus, mimi ndo nilimconvince asiibe pesa zako.
Kwa hivyo ni ukweli alikuwa anataka kuniibia.
You didn't hear that from me, but the point is, one thing, Alex haizi back out from a lucrative business deal.
Sasa wizi ndio mnaita business opportunity.
Depends with how you call it, but the point is, kama si mimi nilimconvince asiibe pesa zako, haungekuwa na kitu.
Kwa hivyo
Kwa hivyo ni either najali Jane ama nakujali wewe.
na usirudi kuacha geti yangu ikiwa wazi.
Mama Jabu, naona wewe uko poa. Tayari ushachukua usukani huko kitambo.
Mimi nakwambia isipokuwa ni Jabu, mimi huko hata singekuwa.
Na nikuulize, Baba Jabali ashasoma will?
Wili ya nini?
Hiki kitu nishai kuambia, na nazidi kukuambia. Unajua miaka ya Baba Jabali inasonga, anaweza ondoka wakati wowote.
Shindwe.
Hata useme nishindwe. Najua unajua chenye nasema. Wewe hakuna document ama kitu yote inaonyesha wewe umeshaoana Baba Jabali.
Na Jabali ni evidence tosha.
Sikatai, ni evidence tosha, lakini mpaka will imtambue. Kama sio hivyo, Mama Jane hata wapea hata shilingi. Mtabaki mkono tupu.
Kama una kitu ya maana kuniambia, ibu amba.
Hodi, huku kuna watu.
Karibu.
Asante.
Karibu, karibu.
Maxine! Hey. Mama Jabali, huyu ndio Maxine, ni girlfriend ya Alex.
Wewe nammezea.
Hi Mama Jabali.
Hai.
Nimesikia mambo mob kukuhusu.
Hai, karibu, karibu.
Kwani mlijuana lini?
Huyu namjua ni vile alikuwa amekuja na Alex lakini hatukupata time yako.
Yeah, that's true. Actually nilikuwa nimekam kuona Jane, ameniambia nimuongoje hapa.
Ni sawa. Karibu nyumbani. Karibu kae. Welcome.
Jackie, eh? Hivyo unakaribisha watu kwa wenyewe. Ungekuwa ukikaribisha watu kwako na kwa bwanako na watoto wako. Eh? Si ungekuwa mbele sana? Hai. Utakunywa kajuisi.
Oh, usipressure mami, niko tu sawa.
Uko sawa?
Anyways, umesema Jane ako mbali kiasi gani? Aki nimemiss kampani yake.
Well, hakuniambia place yako but aliniambia ina few.
Unaona huyu? Huyu akisikuweke box. Huyu kwa msheneni namba 1. Huyu.
Ni mwanamke mgani mwenye hapendi mshene? Na by the way, Alex karibu anifike ndani ya ngori juzi.
How so?
Ile kadi alinipea karibu nishuka nayo hapa.
Well, I have no idea what you're talking about. And Jackie, hiyo ni mambo yenu na Alex, please.
Sasa huyu msichana mrembo hivi na hii kizungu yake yote, hajui ni kazi gani Alex anafanyanga hii Nairobi kusurvive.
Anyway, Mama Jabali kwani anaishingi huku?
Wacha nikupatie udaku. Eh? Una mama Jabu, ni kujifosa na jifosa huku.
Unanitia nini hapa?
Okay, father, najua kuna pesa ulipata. Nimekuja hapa at least unigawie keki kidogo, pia mimi nianze biashara.
Biashara halali hiyo umeniambia mara mingi,
Okay, father, najua nilifanya makosa kutaka kukulia mali sikufanyia kazi.
na kama ungepata ungekuwa hapa sahihi,
Sasa sikufaulu.
na kama ungefaulu
Okay, kama ningefaulu obvious ningefeel guilty juu ningekuwa nimekosea na wewe ni kama baba yangu.
eh?
Okay, father, najua siri yetu nitakufa nayo stamp ya mtu. Then secondly, sitaki kukuibia. I want to live a clean life. Maisha fiti, bring up a family na niishi maisha legit kama wewe.
Alex, mimi si babako. Hii mambo unaniambia mungeongea na babako.
Sasa babangu alishaga dunia kitambo sana surely, so nitamwambilia wapi?
Alex, bado hujaniambia kwa nini umeniita hapa.
Nimekuja hapa niko na idea poa sana nataka kukuambia.
Wewe unataka kuniibia wewe.
Hapana father, tulia. Kaa chini unisikie tafadhali. Hapa sit.
Mama Jabali, kuna kazi unataka nikusaidie before Jane afike?
Haina wasiwasi, karibu.
Okay.
Hebu niambie Alex, mlikutana wapi naye?
It's a long story.
Hey. A long story si nikuonyesha na mko na ka history.
Yeah.
Hai. Yaani aka trees kalinda kaka maendanga.
Actually, that was my doing.
Kiaje?
Nilimake sure ametoka nje kwa life ya Alex because I wanted my man back.
Wa. Na vile umeonekana tu wewe umetulia uko mpole.
Kutulia si unyonge mama.
Kai na Jakia kwa wapi asikii?
Ako huko nje anaongea na simu.
Sasa ukasema Alex ni wewe na wewe na yeye.
Unajua hata tunapanga kupata mtoto.
Kai. Kamdingo kapienga.
Well, life ya Alex ilikuwa mbaya before then, but sasa nimerudi. I mean, nitamake sure kila kitu iko sawa.
Kwa sure?
Uliza hata Jemedari. Actually, alikuwa muibie pesa kwa ATM bank. Kama si mimi nilimconvince, so yeye angekuwa alioshwa.